Siku ya Jumanne asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya ataweza kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu amemwandaa ni kwa sababu yetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Tunamshukuru Mungu mara tena kwa nafasi ambayo ametupatia tuweze kuendelea na neno la Mungu ambalo tunajifundisha juu ya utiifu versus kutoa dhabihu zetu mbele za Mungu. Na tuliona siku ya jana ya kwamba ili neno linatuonyesha ama linatufundisha ama lengo kubwa ni kuelewa jinsi sisi tunatakiwa kama wanadamu ili tuweze kudumisha ushirika wetu mzuri na Mungu wetu. Na jana tuliona ya kwamba ni vizuri sana kuwa watiifu, maana kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu, na tukaona hilo jambo linamfurahisha Mungu. Kumtii ni bora kuliko kutoa dhabihu zetu. Tuombe mtazamaji wangu, ndio tuangalie jambo la pili katika utiifu versus kutoa dhabihu. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako ambao umeonyesha kwetu. Asante kwa asubuhi njema ambayo Mungu umetubariki nayo. Tunatubu mbele zako, utusamee mawazo yetu, matendo yetu na hata njia zetu. Tunakuomba Mungu utukumbalie na unene nasi asubuhi ya leo. Wakati kama huu tunakuhitaji, nitumie kama chombo ni kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu, ili neno lako likambariki asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia katika kitabu cha Zaburi wa 40 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, dhabihu ni matoleo ukupendezewa nazo. Dhabihu na matoleo ukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukusitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Mtazamaji wangu, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na asubuhi ya leo tunaona ya kwamba kutii ni bora, maana katika kutii kwetu tunapata furaha na tunaipata ile furaha ndani ya mapenzi ya Mungu. Kupata furaha ndani ya mapenzi ya Mungu ili kumaanisha ya kwamba ni ile hali ya kufurahi ndani ya Mungu ambayo inaleta mtazamo wa kuonekana na uso ambao unatabasamu, hata kama mambo katika ulimwengu ule mwingine ni magumu na ni mazito. Ulimwengu wa nje ama nje yetu tunaweza kuwa na mambo ambayo yanatusumbua. Tunaweza kuwa na mambo ambayo yanatukosesha amani. Tunaweza kuwa na mambo ambayo yanakera, yanatuumiza, yanatupatia kujisikia ya kwamba ni kama tumeishi ulimwengu ambao hatutaki tena. Na tunaona ya kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu ambaye anatupenda sana. Na huyu Mungu anatujali, na mpaka saa hii anashikilia ile kazi yake ambayo aliifanya ya kumuumba mwanadamu. Na tunaona ya kwamba katika hiyo hali Mungu tunapoendelea kukaa pamoja naye, maana kusudi lake kubwa lilikuwa tuishi pamoja naye kwa furaha, tuishi maisha ya kufurahia. Lakini dhambi ilipoingia katikati ya Mungu na mwanadamu, ilichukua Ule uwezo wa mwanadamu kukaa maisha ya kuyafurahia. Na tunaona ya kwamba ili tuweze kuendelea kuwa watu ambao tunamtii Mungu kuliko kutoa dhabihu zetu, ulimwengu ambao hauna amani nasi, ulimwengu ambao haututakii mema, Biblia inataka kutuambia ya kwamba ni vizuri tujue ya kwamba ni lazima tupate furaha ndani ya mapenzi ya Mungu, tuweze kufurahia kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hivyo tunaona ya kwamba sisi kama wanadamu, Biblia imetuambia ya kwamba wakati Daudi alipokuwa anaongea ya maneno, alikuwa ameyapita mambo ambayo kwake yalikuwa magumu na yalikuwa yanamsumbua, yanakera moyo wake. Lakini akasema, akaangalia na akaona dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Akaona ya kwamba Mungu wake alipokuwa anamtolea dhabihu kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya kutafuta ushirika ulio bora na Mungu wake, aliweza kutoa, lakini hakupendezwa nazo. Anasema, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukusitaka. Aligundua ya kwamba sio ati Mungu anahitaji, na ndio sababu anaendelea. Hata ukisoma Zaburi wa 52 unaona ya kwamba Mungu anaendelea 50, sorry, anaendelea kuongea na anasema ya kwamba kila kitu ulimwenguni ni chake, na hata kama atahisi njaa na atataka kitu atajichukulia yeye mwenyewe, maana vitu vyote ni zake. Hivyo basi tunaona ya kwamba, mtazamaji wangu, kama unataka kuishi maisha ya kufurahia, kuishi maisha ya amani, kuishi maisha ambayo yanakupatia tumaini, ni lazima ukubali kila wakati kufurahia ndani ya mapenzi ya Mungu. Wakati mwingi si rahisi kukubali mambo ambayo ni magumu kwetu. Hatuwezi ona mapenzi ya Mungu pale. Lakini Biblia inasema ni vyema kufurahia ndani ya haya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukifurahia, furaha ambayo inapatikana ni furaha ambayo inaleta urejesho. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Tujue ya kwamba vile tunaendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo inazidi kuwa furaha yetu. Kwa hivyo sio ati Mungu hataki zaka na mambo ambayo tunayafanya. Haya yote tunafanya ili kazi ya Mungu isimame. Lakini mtazamaji wangu, unafurahia kuyafanya mapenzi ya Mungu? Maana utapata furaha ndani ya mapenzi ya Mungu. Unafurahia kuyakubali mapenzi ya Mungu? Utapata furaha ndani ya mapenzi ya Mungu. Ninajua ya kwamba vile ambavyo tunaangalia ulimwengu wa nje sio rahisi kutabasamu, lakini ili neno litakutukumbusha hata katika mambo magumu. Mtazamaji wangu, tafuta tabasamu, pata furaha, pata raha ndani ya mapenzi ya Mungu, pata raha ndani ya mambo ambayo unayapitia siku moja kwenda ile ingine. Na Mungu wa amani, na Mungu huyu ambaye anatupatia hii raha, anatupatia hii furaha, atakusaidia, atakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu, maana ni bora zaidi kuliko kutoa dhabihu zetu, kuliko kutoa sadaka zetu, kuliko kutembea kwetu kwenda hata kwa ibada. Tupate furaha iliyo kamili ndani yake Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, kuwa na siku njema. Mungu akubariki sana, akutie nguvu ili uweze kutabasamu siku ya leo. Tabasamu hata katika mambo magumu ambayo unayapitia. Tabasamu ya Mungu itakupa furaha, itakupa amani, itakupa ushindi, na hii ndio anataka ndani yako. Fanya mapenzi ya Mungu, utapata ile tabasamu na utazidi kuishi maisha ambayo ni ya kukupendeza. Mungu akubariki na alibariki neno lake. Tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umetupatia ili tuweze kusikia kutoka kwako. Tunakuomba ili utupatie kuyafanya kupata furaha ndani ya mapenzi yako. Tusaidie Mungu wetu, kutembea kwetu, kuishi kwetu, kukumbana na mambo ambayo ni changamoto kwetu. Mungu wetu, tukawe na tabasamu. Asanti kwa maana utatusaidia ili lote litawezekana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Tunakuomba ili Roho wako asindi kufanya kazi ndani yetu. Asanti kwa maana umetusikia na utasindi kutenda mapenzi yako ndani yetu. Tembea nasi siku yote, tulinde, tuhifadhi na tuneemishe katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kupata furaha ndani ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Furahia kila wakati. Kila kitu ambacho kimetendeka katika maisha yako, furahia tu na uweze na kumpea Mungu nafasi, na uweze yani kuacha hiyo nafasi ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweze na kutendeka, na yakitendeka tu mshukuru, hata kama mambo yameenda namna gani. Kila wakati angalia, yani ona furaha, furahia mapenzi yake, maana yametendeka, hata kama yameweza kuwa si vile ambavyo ulikuwa unataka, si vile ambavyo ulikuwa unafikiria, hata kama yameenda namna gani, furahia tu, pata furaha ndani ya hayo mapenzi yake. Furahia na ujue ya kwamba kama mambo yako sawa, furahia. Kama yameenda yani vingine kando na vile ambavyo ulikuwa unatarajia, furahia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na angalia sana uone mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yapi katika hayo mambo ambayo umeweza na kuyaona, yale mambo ambayo umeweza na kupatana nayo. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, barikiwa sana. Nawe mtazamaji wetu, tunakutakia wakati mwema, siku njema. Tembea na Mwenyezi Mungu na neema yake ikutoshe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.